Tunashukuru mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu kama ambavyo mmeona, lakini mchezo umekuwa burudani licha kidogo ya mvua kudandadanda, lakini kimsingi mchezo umekuwa mzuri na watu wameenjoy sana, especially mpira kutoka Young Africans. Yeah.
Na unavyoitazama Young Africans tayari imeshapata nafasi ya kuingia katika hatua ya 16 bora. Bila shaka kwa moto huu yeyote na aje.
Yeah, kwa mpira uliouona hapa tunapiga pasi za kutosha, tunamsaka mtu vya kutosha.
Sawa, pengine hamjatuambia target yenu katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Tunafahamu ligi kuu lengo lenu kubwa ni kuhakikisha kwamba mnalitetea, mnalichukua taji la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Lakini kwa kombe la Azam Sports Federation Cup target yenu kubwa ni nini katika harakati zenu za kuhakikisha kwamba msimu huu basi Young Africans inakuwa imara kila sehemu na inakuwa mabingwa kila mahala?
Target yetu ya msimu ilikuwa ni kutoa makombe yote. Kwa hiyo makombe haya matatu tulikuwa tunashiriki. Mapinduzi tumeliachia. Haya mawili kila kitu bado kiko intact. Tutahakikisha kwamba tunaweka mikakati thabiti na imara ili tuweze kutoa haya mataji mawili. Tuweke kibindoni. Tuna kikosi imara, tuna benchi la ufundi imara, tuna wachezaji imara, tuna viongozi imara, tuna mashabiki imara na bora. Unaona? Tuna mashabiki imara na bora. Sasa kwa nini tusichukue haya mataji yote mawili? Kwa hiyo tutachukua na tunaamini kwamba moto huu hakuna wa kuzima.
Mmecheza Mwanza, pengine zawadi kubwa ambayo mmewachia wana Mwanza ukiachana na ushindi wa leo wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC ni nini? Na pengine wana Young Africans wa Mwanza wategemee nini makubwa zaidi kutoka kwa Yanga?
Kwanza wategemee, tumesema kwamba sisi ndio klabu ya kwanza Tanzania hii kufanya mabadiliko ya kweli na ya uwazi ya uendeshaji wa klabu, ya mfumo wa uendeshaji wa klabu. Lakini pia tumekuwa klabu ya kwanza, nadhani itakuwa pia ya kipekee kwa Tanzania kuweka mfumo wa kisasa wa usajili wa wanachama kidigitali. Kabla hatujafika Mwanza, Mwanza haikuwepo katika chati ya 10 bora za mikoa ambayo ilikuwa imefanya vizuri katika usajili wa kidigitali. Tumekuja hapa Mwanza imeshika nafasi ya pili. Maana yake ni kwamba wana Mwanza pamoja na zawadi ya ushindi, lakini wamepata fursa kubwa ya kujiandikisha, ya kujiunga na chama lao kubwa, kuwa wanachama wa kisasa kwenye mfumo wa kisasa. Sasa hivi wanachama wa Mwanza waliojiunga wamepata message ya kukaribishwa. Leo walipata message ya kuambiwa kwamba tayari saa 10 tuna mchezo wa mpira dhidi ya Mbao FC, nenda kakate tiketi. Hapa saa hizi hivi ninavyozungumza na wewe tayari watapata ujumbe wa kuambiwa kwamba tumeshinda bao 1-0, tunasonga mbele. Ndio kidigitali yote na mataka nini sasa?
Muli tuliona burudani nzuri sana ya soka leo. Labda kuna chochote ambacho umekiona kwa Mbao Football Club?
Ya Mbao wako vizuri. Na naamini kama wanacheza hivi kwenye ligi daraja la kwanza wana nafasi ya kurudi championship. Lakini kama wamecheza hivi kwa sababu ya Yanga tu watakuwa kama Coastal Union. Wamecheza leo afu kesho tena wanafungwa, wanafungwa, wanafungwa. Lakini Mbao niliowaona leo naamini wanarudi championship kama watajipanga vizuri. Na tayari wamekwisha pata CEO mpya. Unajua Tanzania mko sana kuna CEO mmoja tu mwanamke. Kaja CEO mwanamama shupavu. Anaitwa Parina Ninje, anaiongoza Mbao. Na Mbao umeona leo imetuchachafya hapa kidogo, imecheza mpira mzuri. Na naamini chini ya uongozi wake Mbao itarudi championship na baadaye tutaiona kwenye ligi kuu.
Unampa salamu gani sasa kiongozi?
Nampongeza kwanza kwa uteuzi aliopata, lakini pia namtakia kila laheri aweze kuirudisha Mbao ili tukija Mwanza basi tukutane na timu ambayo kidogo inaleta ushindani. Unajua Mwanza hakuna timu ya ligi kuu. Pamba wana struggle kupanda, Toto walishapotea, lakini kwa uongozi wake mimi namtakia kila laheri airudishe Mbao ili aingie kwenye chati ya timu zinazofanya vizuri, aingie chati katika miongoni mwa ma CEO au CEO wa kipekee ambaye ameitoa timu chini ameipandisha juu. Sio ma CEO wengine wamekaa tu pale ceremonial CEO, wengine ndio wanafanya kazi. Tunashukuru mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu kama ambavyo mmeona, lakini mchezo umekuwa burudani licha kidogo ya mvua kudandadanda, lakini kimsingi mchezo umekuwa mzuri na watu wameenjoy sana, especially mpira kutoka Young Africans. Yeah.
Na unavyoitazama Young Africans tayari imeshapata nafasi ya kuingia katika hatua ya 16 bora. Bila shaka kwa moto huu yeyote na aje.
Yeah, kwa mpira uliouona hapa tunapiga pasi za kutosha, tunamsaka mtu vya kutosha.
Sawa, pengine.
Tuambie target yenu katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Tunafahamu ligi kuu lengo lenu kubwa ni kuhakikisha kwamba mnalitetea, mnalichukua taji la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Lakini kwa kombe la Azam Sports Federation Cup, target yenu kubwa ni nini katika harakati zenu za kuhakikisha kwamba msimu huu basi Young Africans inakuwa imara kila sehemu na inakuwa mabingwa kila mahala?
Target yetu ya msimu ilikuwa ni kutoa makombe yote. Kwa hiyo makombe haya matatu tulikuwa tunashiriki. Mapinduzi tumeliachia. Haya mawili kila kitu bado kiko intact. Tutahakikisha kwamba tunaweka mikakati thabiti na imara ili tuweze kutoa haya mataji mawili. Tuweke kibindoni. Tuna kikosi imara, tuna benchi la ufundi imara, tuna wachezaji imara, tuna viongozi imara, tuna mashabiki imara na bora. Unaona? Tuna mashabiki imara na bora. Sasa kwa nini tusichukue haya mataji yote mawili? Kwa hiyo tutachukua na tunaamini kwamba moto huu hakuna wa kuzima.
Mmecheza Mwanza, pengine zawadi kubwa ambayo mmewachia wana Mwanza ukiachana na ushindi wa leo wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC ni nini? Na pengine wana Young Africans wa Mwanza wategemee nini makubwa zaidi kutoka kwa Yanga?
Kwanza wategemee, tumesema kwamba sisi ndo klabu ya kwanza Tanzania hii kufanya mabadiliko ya kweli na ya uwazi ya uendeshaji wa klabu, ya mfumo wa uendeshaji wa klabu. Lakini pia tumekuwa klabu ya kwanza, nadhani itakuwa pia ya kipekee kwa Tanzania kuweka mfumo wa kisasa wa usajili wa wanachama kidigitali. Kabla hatujafika Mwanza, Mwanza haikuwepo katika chati ya 10 bora za mikoa ambayo ilikuwa imefanya vizuri katika usajili wa kidigitali. Tumekuja hapa Mwanza imeshika nafasi ya pili. Maana yake ni kwamba wana Mwanza pamoja na zawadi ya ushindi, lakini wamepata fursa kubwa ya kujiandikisha, ya kujiunga na chama lao kubwa, kuwa wanachama wa kisasa kwenye mfumo wa kisasa. Sasa hivi wanachama wa Mwanza waliojiunga wamepata message za kukaribishwa. Leo walipata message ya kuambiwa kwamba tayari saa 10 tuna mchezo wa mpira dhidi ya Mbao FC, nenda kakate tiketi. Hapa saa hizi hivi ninavyozungumza na wewe tayari watapata ujumbe wa kuambiwa kwamba tumeshinda bao 1-0, tunasonga mbele. Ndio kidigitali yote na mataka nini sasa?
Tunguli, tuliona burudani nzuri sana ya soka leo, labda kuna chochote ambacho umekiona kwa Mbao Football Club?
Ya Mbao wako vizuri. Na naamini kama wanacheza hivi kwenye ligi daraja la kwanza wana nafasi ya kurudi championship. Lakini kama wamecheza hivi kwa sababu ya Yanga tu watakuwa kama Coastal Union. Wamecheza leo afu kesho tena wanafungwa, wanafungwa, wanafungwa. Lakini Mbao niliowaona leo naamini wanarudi championship kama watajipanga vizuri. Na tayari wamekwisha pata CEO mpya. Unajua Tanzania mko kuna CEO mmoja tu mwanamke. Kaja CEO mwanamama shupavu. Anaitwa Parina Ninje, anaiongoza Mbao. Na Mbao umeona leo imetuchachafya hapa kidogo, imecheza mpira mzuri. Na naamini chini ya uongozi wake Mbao itarudi championship na baadaye tutaiona kwenye ligi kuu.
Unampa salamu gani sasa kiongozi?
Nampongeza kwanza kwa uteuzi aliopata, lakini pia namtakia kila laheri aweze kuirudisha Mbao ili tukija Mwanza basi tukutane na timu ambayo kidogo inaleta ushindani. Unajua Mwanza hakuna timu ya ligi kuu. Pamba wana struggle kupanda, Toto walishapotea, lakini kwa uongozi wake mimi namtakia kila laheri airudishe Mbao ili aingie kwenye chati ya timu zinazofanya vizuri, aingie chati katika miongoni mwa ma CEO au CEO wa kipekee ambaye ameitoa timu chini ameipandisha juu. Sio ma CEO wengine wamekaa tu pale ceremonial CEO, wengine ndio wanafanya kazi.